Baba, mimi nataka tulizungumzie hili hapo hapo. Kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimtupia lawama sana ama wakimsema vibaya msanii Diamond Platnumz baada ya yeye kuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliwahi kutembelea nyumbani kwa P Diddy kipindi hicho, na wamekuwa wakimrushia maneno ambayo kiukweli kwa namna moja au nyingine hata ingekuwa wewe yangekukata. Hii sababu ya kwenda tu kule, na alishawahi kuzungumza kwamba alishaenda na nini. Wewe pengine kwenye hili unalizungumziaje? Diamond alienda kule kipindi ambacho P Diddy bado hajajulikana kama ana kashfa ya kufanya watu vibaya na kukutwa na kashfa hii ya kuwa na kesi ya madawa ya kulevya, lakini sasa hivi wamekuwa wakimshambulia sana Diamond. Una lipi la kuzungumzia kwenye hili?
Unajua hatuishi jana, tunaishi leo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono.
Ni kweli.
Kuna watu wanaishi jana.
Ni kweli.
Mimi hata kama jana nimekosea, leo nimekosea, usinilaumu kwa jana.
Ni kweli.
Ndio maana watu wa mitumba wana akili kila siku ya leo leo, mali mpya. Mimi nawapenda sana. Nguo zimeuzwa hata mwaka za leo leo, wanaishi leo. Ukiishi jana utakufa. Anaandika kwenye Ayubu 9:27, nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Anaandika kwenye Ayubu ni Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Anaandika vizuri sana. Hakuna jambo jipya duniani. Jicho alishibi kuona, sikio alikinai kusikia. Hayo yamepita. Na wakati mwingine alienda si kwa lengo la kufanya mambo hayo, kuonana naye. Sasa tatizo liko wapi? Kama Mungu angehesabu maovu angesimama mtu hapo. Watu wengi wanapenda kufokea watu tu, lakini mwenyewe ajitazame. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako, ndipo utaona kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Anaandika kwenye Galatia sura ya 6 kule. Anasema ndugu akigafirika ninyi mlio wa roho mrejezeni kwa upole. Ndugu akigafirika ninyi mlio wa roho. Leo watu wanatafuta kikosa kidogo na kutukana matusi. Mungu angehesabu maovu, kuna mtu angebaki? Hata huko mbinguni tunahitaji neema ya Mungu tujue. Watu wengine hapa wanajifanya kuimba imba kanisani na macho umefumba kama umeshikiwa na upako, lakini moyoni unajua parapanda ikilia siendi na zuga. Safari ya mbinguni ya kila mtu ya kwake. Ya mtu huyu mmoja, sio ya kundi. Kuna watu wamejithibitisha kabisa kwamba ni watu wa mbinguni. Unauliza kwa kigezo gani? Unatukana watu kabisa, inaonekana kwenye madhabahu, lakini unaona ndio mtu wa mbinguni. Wale unawatukana unajua unawadhalilisha. Hata unaotweza utu wao na watoto wao. Yaani unajiona uko vizuri. Hapo ndio kosa. Mungu hapo bila, ndio maana nasema wengine watasema tulifanya miujiza kwa jina lako, anasema siwajui. Kwa nini unajua? Miujiza ilifanyika na nguvu ya Mungu alikuwa nayo, lakini wao walijiona wako safi, hawana haja ya kutubu ujue. Wao ndio wako safi. Kwa hiyo kwenda kwa mtu huyo mwenye mambo mbalimbali, hata kama anajua, hata kama angejua, kwenda hakuna shida. Kwani sasa hata kwenye ndege unapanda wewe mtu msafi tu, mbona unapanda watu mbalimbali? Kwenye magari, yaani kwenye maduka ungenunua maduka yako, mambo ya ovyo kabisa unajua. Watu hawa tuwaendee. Yesu mwenyewe alienda kwa makahaba, kwa watoza ushuru akina Mathayo. Aliandika Injili ya Mathayo, mtoza ushuru ambaye alikuwa Wayahudi hawamtaki, wanaitumikia serikali ya Kirumi. Kwa hiyo mimi ni vizuri kukaa na watu. Mungu mwenyewe bado anatupenda. Wangepewa hizi dini zetu hizi, vitu muhimu vyote ameshika Mungu, nilimwambia usingizi ameshika Mungu. Wangepewa hizi dini, wengine tusingelala, tungetoa macho mpaka tufe. Wangeshika hata, yani ingekuwa kazi. Kuzaliwa zingeshika dini bala, kuoa zingeshika dini, yani mpaka uamkie. Mvua tunanyesha, hata kwa wachawi mvua inanyesha. Kwa wanga mvua inanyesha. Jua linawaka. Jua angeshika wa dini wangesema upande huu no, mpaka mtu amkie huko ndio linaitwa jua. Lakini jua linashuka, mvua inashuka kwa kila mmoja. Mungu yeye anatujali wote, anatuthamini wote, na anataka wote wafikie toba, waingie uzima wa milele. Ndio lengo lake. Hakuna mzazi anataka watoto wake waharibikiwe bahati mbaya. Kwa hiyo Mungu ni kama baba yetu, tuwe na tabia hiyo ya huruma, tuhurumiane. Mtu akiingia kwenye changamoto tumuhurumie. Kwenye maombolezo kule anaandika vizuri, ni huruma za Bwana hatuangamie. Ni Mungu tu anatuhurumia ujue. Mambo yetu ya siri yangeletwa wazi, wewe kazi kweli kweli. Wengine wanatukana watu tuko madhabahuni, lakini nyumbani hawana raha naye. Wafanyeje tu? Mke anamvumilia tu. Wangetangaza tu wanaachana na mbinguni wanaenda, angefurahi kweli. Mke anamvumilia tu. Familia inamvumilia, wazazi wake wanamvumilia, yeye anaona sawa. Huko ni changamoto ya afya ya akili, kujiona uko sawa, wengine wote wanaenda jehanamu, wengine wote wana dhambi. Hilo ni changamoto ya afya ya akili. Unahitaji msaada kwanza, ukombozi wa fikra kwamba huyu nayemuona mbele ana thamani. Ndio tukishaona watu wana thamani hatuwezi kuwaua pia. Ukiona unaua unajiona wewe ndio bora, na changamoto ya afya ya akili. Kazi yetu ni kuhukumu tu lawama.
Tuwasaidie kutoka hatua moja kwenda nyingine. Lakini kabla sijamsaidia mtu, nijitazame na mwenye niko sahihi. Nitoe kwanza boriti kwenye jicho langu, ndipo ninaona kibanzi kwenye jicho la mwenzangu. Wakati mimi namuona kama yule ametenda dhambi sana, zingeletwa dhambi zangu ningekimbia. Na mawazo mabaya, na chuki, na wivu, nina hasira, lakini namwangalia yule tu kwa sababu ya kosa dogo tu. Mimi kwenda kule Diamond wala sio ni shida. Hata hivi sasa kama ana kashfa mimi naenda, kama kienda Marekani nikipata chance naenda kuzungumza naye kabisa, nazungumza naye. Bado mwanadamu thamani yake bado ipo.
Na uwezo wa kumrudisha.
Dhambi haiondoi thamani ya mtu.
Naam.
Yani thamani ya mtu nimesema kama sarafu ya shilingi 500. Ikiingia toilet ukiosha haiwi 150. Ndio maana Mungu angetaka kumua angemua, kwani wewe shemeji yake Mungu, wewe sekretari wa Mungu, mbona Mungu anamwacha bado? Anataka abadilike siku moja.
Arudi kwenye
Lakini pia watu wafundishwe kwamba ukizubaa unaingia huko. Ni fundisho. Hata maovu wakati mwingine anatufundisha huyu kwamba mkizubaa utaingia huko, kuwa makini kwenye safari ya maisha. Kwa hiyo ni vizuri kwenda. Mimi nikipata nafasi na nikienda, kama napata chance naenda kumuona. Na mimi ndio kazi yangu. Mimi daktari, daktari hachagui mgonjwa. Unachagua wagonjwa walionona nona, wenye hela, wagonjwa wote wanaotapika, waliojiharishia wote wagonjwa wako. Madaktari walihatarisha maisha juu wakati wa corona. Na wengi walikufa. Hawakusema wagonjwa wa corona huko, nyie mnawakimbia mnaenda kuwatupa hospitali. Wao wanahangaika nao. Na wengine walikufa hujui. Mimi daktari, kama kiongozi wa dini, kama daktari, napokea mgonjwa yote yule. Aliyevurugwa na bangi, na aliye ndumu, aliyevurugwa na ngada, unga, aliyevurugwa na bando la gongo, mimi napokea. Watu wa uchafu wa jinsia moja twende, napokea wote hao wanahitaji tiba. Mwenye hospitali yake Mungu, mganga mkuu Yesu, mimi nesi, kazi yangu gawa dawa, mimi daktari nagawa dawa tu. Napokea yoyote, naenda kwa yoyote yule. Siku moja alisema, wewe umepewa hela, umeingia kwenye baa umepewa hela. Sasa hela si imerudi kwa mwenyewe Mungu. Hela ni ya Mungu ujue. Hela kwani ya baa.
Lakini baba, nataka tulizungumzie hili. Pengine wewe umesema pia unaweza ukienda, kama utaenda kule, unaenda mara ya pili. Ukipata nafasi unaweza kuonana naye. Wanasema yoyote ambaye atapata nafasi ya kutembelea katika nyumba ya Diddy, iwe msanii, iwe mtu wa kawaida, basi kuna mawili. Kuna swala la kutumikishwa kingono ama kutumikishwa kwenye nafasi nyingine. Hauioni?
Mwanadamu ameumbwa na hiari, hakuna lazima, dhambi sio lazima. Ndio maana Mungu amemuumba, amemwacha kwa hiari. Hakuna kitu ambacho mtu anafanywa kwa nguvu. Hata huko Marekani watu wanasema si kuna mambo kwa hiari yako. Hakuna lazima. Kwa hiyo mimi kama mwanadamu mwenye hiari, mwenye heshima ya hiari, Mungu ameruhusu. Siwezi kuingia kwenye uovu naye Mungu kwa hiari. Kwa hiyo najiamini. Hii ni hofu tu. Ukijiamini kwa hiari wala hutaingia, na Mungu anakusaidia, hutaingia kwenye ubaya hata vijana wetu. Ni jambo la hiari, hakuna lazima kwenye maisha haya. Umri huu. Umri huu unanilazimisha nini?
Sawa sawa. Dhana ya watu wengi sana ambao wako Tanzania wanahisi kwamba pengine naye msanii Diamond amejihusisha huko kutokana naye alipata nafasi ya kuwepo kule, lakini pia sasa hivi tukimtazama ametoboa pua, kuna show ambayo aliwahi kuifanya akiwa amevaa sketi. Watu wameweka dhana hiyo kutokana na hivi vitu ambavyo wanaendelea kuvitazama ama kuviona kwa sasa hivi kwa Diamond. Una lipi la kuzungumza kama baba?
Kuzungumza mpaka ushahidi, mtamtengenezea mtu kosa na ushahidi hata mahakamani. Kudhani tu.
Huwezi ukadhani.
Unaweza kunidhani hata mimi malaika hapa siku moja. Uenda kuwa malaika kweli? Malaika Gabrieli au Jibril. Hiyo mambo ya hisia hayo ni mambo ya kukosa kazi. Unakaa unamuhisi mtu ni kukosa cha kufanya huyu. Akili yetu sisi ni kiwanda huyu, ubongo wa mwanadamu ni kiwanda. Au ni karakana. Ikikosa kazi shetani anaipa kazi. Inakuwa karakana ya shetani. Ubongo sio kuwa akili sio kuwa na kazi. Kwa hiyo kuhisi na kudhani tu kila wakati hisia hisia, maisha ya hisia ni maisha ya kufeli kabisa kwenye maisha. Na huna kazi ya kufanya. Ni maisha ya kijinga huyo. Wewe unaishi kwa kuhisi. Unatakiwa ushahidi kamili uonekane. Yaani ukiniona hivi unanihisi, wala sipati shida mimi mara nyingi. Unakuwa wewe sasa umekosa kazi unanijadili mimi, bali nina nafasi kwenye moyo wako. Ukiona muda mwingi unanihisi mambo, nina nafasi kwenye moyo wako. Kukaa kumdhania mtu pengine mwanamuziki ni kukosa kazi. Na wakati mwingine ni ruhusa tu, hatuwezi kukataza mtu kudhania mabaya, kukunenea mabaya, hatuwezi kukataza. Wengine ni kipawa chao, wengine malezi, unajua. Wengine kukosa kazi ya kufanya, wengine ni chuki na wivu tu, na kudhania mambo mengi mabaya. Kwa hiyo mimi nafikiri huwezi kukataza hiyo.
Na maisha ya kuhisi tu, ya kudhania tu bila ushahidi, ni maisha ya kukosa kazi. Ila hatuwezi kuzuia. Hata wakati mwingine mimi bwana nasema mzee huyu anavuta bangi, mzee anakula unga, sasa anakaa na vijana wa dawa za kulevya. Wala pia si wakatazi, ndio mtazamo wao. Kuna mtu yeye mtazamo wake ni kulaumu watu maisha yote. Kwa sababu gani? Alilelewa akisikia baba analaumu watu. Na yeye amerithi, wenzao amerithi mifugo, yeye amerithi kuzania watu na kulaumu watu. Huwezi kumkataza. Amerithi nini kwenye safari ya maisha? Uwezo wake wa kufikiri anaishia wapi? Badala ya kwenye akili yako, akili ni kiwanda. Watu wanasema vijana mjini njoo na akili, kila kitu kipo. Yeye akili ananiweka mimi moyoni muda mwingi. Anapoteza muda huyo. Watu wanaendelea kwenye maisha. Mimi nafikiri kuishi maisha ya dhahania, kumdhania mtu tu bila ushahidi wa kutosha, haya maisha ya ovyo, ya kupoteza muda, maisha ya kijinga, na hatuwezi kuwakataza.
Ni kweli. Hatuwezi kuwazuia. Pengine na kama tunakumbuka vizuri, moja kati ya interview ambayo aliwahi kuifanya kipindi aliporudi kutoka Marekani kwa Diddy, alisema tulienda kwa Diddy tukamtembelea na kuna vitu vingi sana vilifanyika kwenye moja ya pati yake, lakini baadhi ya vitu ambavyo huwezi, kuna vitu ambavyo tulifanya huwezi kuvizungumza. Hii imekuwa na ukakasi kwa namna moja au nyingine. Watu wamekuwa wakijiuliza ni vitu gani ambavyo haviwezi kuzungumzika. Unapaswa kila sehemu unapoenda, kila unachokifanya uje ukiseme kwa mashabiki zako.
Kwani hata vile alivyosema alimruhusu nani? Si ilikuwa hiari yake? Hiyo ndio kukosa kazi. Hivi hata hivi alivyovisema ambavyo yeye mwenyewe ameamua kusema, si hiari yake? Alimruhusu nani?
Hakuna.
Kwa hiyo kama vile nilivyosema vya kwanza sikuruhusiwa na mtu, silazimishwi pia vile ambavyo sitaki kusema ili niviseme. Kama hivi nilivyosema sikuruhusiwa na mtu yote. Amesema kwa hiari, halazimishwi kusema vile ambavyo amekataa kusema.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni ana haki yake kukataa, kwa sababu kusema ni haki yake, ni hiari yake, na kukataa ni haki yake na hiari yake.
Ni haki yake.
Havina faida yoyote mtu mwingine baada ya kufanya kazi kuchunguza vineno vilivyobaki wala hujui hata kusema nini. Hayo ni
Na imerudiwa sana hiyo interview.
maisha ya kupoteza muda sana yani. Na hii watu wapate ukombozi wa fikra. Kuna kazi za kufanya, kuna mambo mengi ya kufanya.
Okay.
Hii mitandao vijana wafanye vitu vya kuwasaidia safari yao ya maisha, sio kung'ang'ania vitu ambavyo havipo.
Okay.
Hajui mtu anakusema nini, unang'ang'ania kwa nini aseme. Halafu akisema unapata nini? Kuna mambo mengine hata akisema upati chochote. Yale aliyosema hujapata chochote. Yaliyobaki unapata nini pia? Hakuna cha maana. Lakini mimi naona hata mambo kuyazungumzia unapoteza muda tu. Yani sana. Lakini nachotaka kutengeneza hapa sio namzungumzia Diamond, kutengeneza kupoteza muda kwa mambo ambayo hata akiyasema hayana muhimu kwako, asipoyasema hayana muhimu. Unapoteza muda tu. Tumia hii mitandao kwa ajili ya faida kwa safari ya maisha. Hii mitandao watu wamefanya biashara, mitandao watu wameoana, mitandao watu wamepata kazi. Hii mitandao watu wamelima kilimo, unalima humu, unasoma unalima, watu wamefuga humu. Wakati mwingine mimi hata hapa kuku wakati mwingine nasoma humu, siwapi dawa tena hizi nyingine. Nachukua majani ya mpapai natengeneza juisi na wapa afya hata mmoja. Hii mitandao ina faida kama nini? Kile alichosema kinatosha kama amesema. Unang'ang'ania kile ambacho yani upati faida yote juu, ukijua lazima aseme. Hiyo unapoteza muda. We nani? Aseme kwako we nani?
Pengine mashabiki wanakuwa na wasiwasi. Nini labda unaweza ukawaambia, kwa sababu wewe ni baba na najua una vitu vingi sana umevipitia. Unawaambia nini mashabiki wa Diamond kutokana na hiki ambacho wao wamekiwekea msimamo kwenye mindset zao? Nini wanatakiwa wafanye?
Mithali 14:23 Biblia, akamsome Mfalme Suleiman. Mithali 14:23. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Vijana wengi wanapoteza muda kwa maneno maneno tu. Wafanya kazi hata ndogo. Na naandika Mithali sura 22 mstari wa 29, afanyaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Mwenzenu huko tayari amejifikisha mahali anapata mane, nyewe mnahangaika. Mefanya kazi, nafuata akufundishe kuimba. Mwambie akufundishe na ukaimbe, ukanengue upate hela. Kwa kumng'ang'ania mtu katika mambo yasiokuwa na maana yote, hayakupi faida yote. Fanyeni kazi vijana, acheni kupoteza muda kuokoteza vitu havina faida yoyote kwenye safari yenu ya maisha. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Tunamsaidia mtu anayejituma kwenye kazi. Hata anayeuza mashati mawili tunaweza kumsaidia kwenye safari ya maisha.
Hatukuumbwa kusaidiwa, tumeumbwa kusaidia kwenye safari ya maisha. Kwa hiyo vijana wapambane, kuna safari ya maisha, kuna ujana, kuna uzee. Usipoteze muda kwenye uzee. Ni changamoto, uzee uchovu, uzee ugonjwa, na hela ya uzeeni ndio tamu. Fanya kazi ule hela yako uzeeni, jiandae kwa safari ya uzeeni. Kustaafu, kama una hela uzeeni unakufa mapema. Utaota hela, ukiamka hamna kitu, unasikia kunguru nje, una hela, kodi ya nyumba utamwamkia baba mwenye nyumba usingizini, shikamoo, na hela kodi iko pale pale. Kwa hiyo vijana fanyeni kazi kuliko kupoteza muda mnamng'ang'ania mtu, sijui nani amefanya nini. Labda mnatafuta wafuasi wengi katika mitandao, lakini kama sio kwa ajili ya wafuasi wengi, kwa maneno tu kupoteza muda. Wenzao wameshajichakata, amejitafuta, amejipata, iwe kwa namna yoyote ile. Na nyie jitafuteni, mjipate, safari iendelee. Hamna kazi, njooni utunze mateja huko. Tukafanya kazi ya kilimo matone Bagamoyo huko. Kuna mama analima bustani nzuri sana kilimo matone. Nataka shamba darasa tukawafundishe watu. Twendeni huko na kujenga soba au Singeta huko tukafanye kazi. Safari ya maisha bado ipo. Njooni tuwafundishe kutengeneza sabuni. Njooni mchukue mitumba hapa mkauze buku buku tu bei yake. Maisha bado yapo kuliko kuhangaika tu na watu vichwani, mnapambana, mtu amefanya nini, kiamka sio amefanya nini, vitu ambavyo havina tija, havina faida. Fanya kazi. Mnaobeba kamera, Mungu awabariki. Mnahoji hivi, Mungu awabariki. Kuna watu wengine wanasema sio umefanyaje, sio umefanya nini, sio umehoji vipi? Tunaiangalia kazi kwanza na tuwatie moyo. Nyumba za ibada watieni moyo vijana. Wapeni mafedha mnaojenga majengo ambayo Ulaya yanauzwa, yanakuja kuuzwa baadaye. Mengine wanala panya, sendovu ya panya, majengo ya makanisa. Mengine wanala nyau huko, sendovu ya paka huko, kelele tu. Majengo yana kazi yote, fedha inabebwa zote. Na nataka hata viongozi wa makanisa wanajenga jenga majengo wanatesa tu waumini. Wawape fedha, wafanye mitaji, wasonge mbele kama kanisa la kwanza kwenye Matendo sura ya 4 mstari wa 4 alikuja kuua Anania na Safira. Hakuna unyonge. Kama mnasali pamoja, unyonge unatoka wapi? Unaimba ukimaliza unaomba buku ya nauli, maana yake nini? Hata vikoba hamna. Kwa hiyo muda mwingi msipoteze kwa maneno maneno yasiokuwa na faida. Ila jambo liwe na faida kwenye safari ya maisha.
Mimi natamani utoe neno kwa vijana ambao wameling'ang'ania hili swala. Tukitazama vijana wetu wa Tanzania, hili wameliwekea mkazo kwa namna moja au nyingine. Wameliweka kama ndio kipaumbele chao kwamba kila kitu sasa hivi ni P Diddy, P Diddy, P Diddy. Msanii Diamond kaenda kwa P Diddy. Nini unawaambia kwa ajili ya kufight na sio kuendelea kuzungumzia watu?
Kama linasemwa kwa ajili ya kuwasaidia au kumsaidia P Diddy itakuwa vema, au sio? Kama inasemwa kwa nia, hakika kama kusema tu maneno porojo tu, waachane nayo. Wafanye kazi. Na kama mtu ametenda dhambi akengeuki, kama ni kweli watajuana na Mungu aliyemuumba. Sio wao. Wao sio sekretari wa Mungu au katibu mutasi wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri watu wafanye kazi kuliko kudhania dhania tu, mradi mtu kaenda kwa mtu basi ni shida. Hata wachungaji wakienda kwenye harusi tabu, sio kukaa na watu ambao wenyewe wanavyosema hawajaokoka ni tabu. Tutakaa nao dunia hii, lakini hatutendi uovu wao. Hatuwezi kuhama duniani. Hata Yesu aliwaombea wanafunzi wake kwamba siombi muondoke duniani, lakini naomba Mungu awalinde na yule muovu. Lakini tuko hapa hapa duniani, utachangamana. Wakati mwingine unajua hata watoto wetu wanajiingiza kwenye changamoto za maisha, utawakataa? Upo nao ndugu zako, utawakataa? Upo nao. Wewe ukipata nuru ya ufahamu wa Mwenyezi Mungu, waombee na wengine wapate nuru hiyo. Shida yetu, wewe ukipata nuru kidogo tu unaona watu wote wamepanga foleni ya jehanamu. Unataka leo hii wangechomwa. Wewe Mungu angekuchoma ungefika hapo ulipo. Unatamani hata wangechomwa leo. Kila unayemuona unamlaumu tu. Sasa ndio nini wewe? Yaani wewe saa zote unapoteza muda, utakufa mapema. Songa mbele, hakuna jambo jipya duniani. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Urefu uumbaji, wembamba fahari, unene kupenda, ufupi maonyesho. Hii ndio maisha. Songa mbele. Jambo ulifahamu, utaonaje kosa? Kosa mpaka ufahamu. Hata mtoto mdogo wakati mwingine hawezi kupelekwa mahakamani kama ameharibu kitu cha mtu mdogo wa miaka 2. Hana ufahamu wa kujua kwamba hilo analofanya ni kosa. Tunajua kosa baada ya kupata ufahamu. Mpaka nikifahamu. Lakini hata pia nikifahamu lazima nikae naye nimsaidie kutoka huko. Mimi ni nuru, niende kwenye giza huyo. Kuna mafundisho mengine yanasema msikae nao au tenganeni nao. Hapana, kushirikiana nao mambo yao ndio mbaya.
Maana sasa kama hivyo ungekuwa na maduka yenu ninyi mnajiona bora watakatifu, mngekuwa na maduka yenu. Na wakati tunaitazama dhambi kwa kama moja tu. Hata kutukanana kwenye nyumba za ibada ni dhambi ujue. Pia tunahesabu dhambi kubwa moja, tumeorodhesha kwa viwango vya dhambi. Dhambi ni dhambi tu. Hata huyu ambaye anafanya mambo mabaya, jambazi nini, kukataa kuishi nao, kuzungumza naye ni dhambi pia. Hatuwezi kuwatenga watu. Mungu amemwacha akutane na habari njema. Shida ni kwamba tuseme nao. Hata walio kwenye nyumba za ibada wanaotenda uovu tuseme nao.
Ni kweli.
Tukinyamaza wengine kwa ajili ya fedha zao, tukinyamaza kwa ajili ya vyeo vyao, hapo ndio dhambi. Biblia inasema ukimwona mtu mbaya ametenda dhambi ukamwacha, akifa kwenye uovu wake ule, damu yake itadaiwa mikononi mwako. Yaani unaniona mimi natenda dhambi, lakini umenyamaza kwa ajili ya cheo changu, kwa ajili ya urafiki, kwa ajili ya fedha nilionayo, nikifa kwenye dhambi, ile damu yangu itadaiwa mikononi mwako. Kwa hiyo tuwaambie. Sasa hivi inakuwa ngumu, watu wanaogopa kukasirikiwa. Ukimwambia atakasirika, kutukanwa, ukisema ukweli utatukanwa. Hiyo haina shida hiyo. Hiyo ndio gharama ya kweli. Watu wote waliodai kweli duniani waliingia kwenye gharama. Hata kina Yohana Mbatizaji wengine wanafundisha alikuwa na kielele, ujinga tu. Yaani alikuwa anasema kweli, mwisho wa maisha yake, mwisho wa mwili wake sio swali. Alijua, ndio maana hata Yesu hakwenda kumtoa. Yesu alijua mwisho wa roho yake, mwisho wa mwili wake sio swali. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 39. Hapo ndipo penye imani ya kuokoa roho zetu. Imani ya kuokoa roho sio mwili tena. Kwa hiyo mtenda dhambi yoyote, pengine na mimi mwenyewe nikumbuke, pengine nina mambo, nina mapungufu. Nimepata neema, nimsaidie huyu kutoka kwenye hiyo changamoto. Hata kama najua, lazima nikae naye, niseme naye. Nisipojua nakaa naye. Ndio maana watu wanakulaumu, msikae nao. Mafundisho ya kinyonge sana ya zamani. Kuwa na maduka yenu basi, muwe na daladala zenu nyinyi ambao mnajua na watakatifu.
Ili msikae nao.
Muwe na shule zenu wapi? Maduka yale yale wakati mwingine. Daladala zile zile. Mambo mengi yale yale. Watoto wenu wanafundishwa nao hao.
Ni kweli.
Tukae nao, tuseme nao. Nuru, ninyi ni chumvi ya dunia. Sasa chumvi utaungia kwenye mboga gani? Chumvi itajiunga na chumvi yenyewe. Chumvi inaunga kwenye mboga, inaleta ladha kwenye mboga. Kwa hiyo ni vizuri tukae nao. Najua sijui, lakini tukae nao, tuseme nao, ila tusishiriki mambo yao. Anaandika kwenye Waebrania sura ile ya 14 mstari wa 10, sura ya 12 mstari wa 14. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Hapa tunapozungumza amani na watu wote, watu wanauliza amani gani sasa? Yaani watu hawa tusigombane nao wenye mapungufu, lakini tusishawishike kuingia kwenye mambo yao. Yaani tusitafute amani kwa sababu tuwapendezeshe. Tutakaa nao, lakini jambo lolote litakaondoa utakatifu wetu tunakataa. Lakini tunakaa nao. Kwenye harusi wameandaa mapombe yao, mimi kama mtumishi nakaa, lakini sitashiriki pombe yao, unaona? Kama jambazi nitakaa naye, nitazungumza naye. Mimi nimeishi na majambazi wengi miaka nyuma. Nikiwa Puka Jiungeni, rafiki yangu Cisco sijui yuko wapi. Mtu wa bunduki akinisikia Cisco basi siku moja aje tuonane. Akina Baraza wako Pugu Station. Tuliishi nao zamani, kwa watu wa chuma sana. Akina Marempo Poi wamepigwa risasi, watu wa chuma. Akina teacher, sio teacher yuko wapi? Miaka nyuma alikimbilia kwa Arusha, wako Pugu Station, akina teacher. Tumeishi nao, akina Marehemu Dege la Pwani, watu wa bunduki hao tumeishi nao, lakini hatukushiriki mambo yao. Na wengine wamebadilika leo, watu wa Mungu, watu wa swala, watu wanaosali sala tano, akina Baraza leo, watu wa chuma. Tungewatenga leo ingekuwaje? Hao wasingeweza kubadilika.
Wasingeweza kubadilika.
Hao ndio sasa hivi wanashuhudia mambo makubwa ya Mungu. Hao ndio wanaotia elimu kwamba Mungu kwanza. Unaona? Sasa hatuwezi kuwatenga. Mafundisho yale ya zamani sana, sio anaandika msifungiwe nira. Kufungiwa nira ni watu wale ambao wote waumini, ambao wanafanya uovu. Wote wanamjua Mungu, alafu wanafanya uovu kusudi, ndio hao usikae nao, hao usifungiwe nao nira. Lakini mtu mwovu tangazo lake ni kumwita aje kwa Mungu, na sifa mojawapo ni kuwa na dhambi.
Ni kweli. Ni kweli.
Anaandika kwenye Mathayo 11:29, njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wewe unafikiri mzigo gani? Mzigo wa wigi? Mzigo wa dhambi. Ndio mzigo anaosema. Wewe unafikiri mzigo wa nini? Wa kabichi? Wa dhambi na mapito ya dunia. Yeye mwenyewe anawaita, wewe unawakataa. Wewe sekretari wa Mungu.
Hapo sasa.
Ni upungufu mkubwa. Basi nawe pia una mzigo, unahitaji msaada.
Ni kweli.
Nimesikia juzi mafundisho msifungie nao nira, wala hajui Msifungie nira na nani? Nira ni wale wote waumini pamoja, wanaswali wote pengine kwenye alafu wanafanya uovu. Wanasali wote kwenye nyumba ya ibada wanafanya dhambi. Wale ambao wenyewe wanajisema sisi tumeokoka alafu wanafanya dhambi, hao ndio shida. Tena wanasema huyu ndugu atakula msile naye. Lakini hawa vijana wanaopita kwenye changamoto za maisha tumewatenga, ndio wamefikia huko. Mimi naishi na watu wa dawa za kulevya, vijana wa dawa za kulevya wanaletwa kila siku. Na leo ilikuwaje mmoja hapa. Naishi nao na nazungumza nao, wengine naishi nao ndani. Hao wanahitaji msaada. Mwenye afya hahitaji tabibu, bali aliye dhaifu ndio anahitaji tabibu. Ukijiona uko mkamilifu, basi nenda mbinguni. Kama uko duniani unahitaji msaada sana sana.
Pengine mtazamaji wa Mbengo TV, natumai umepata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana kutokana na hili swala ambalo linaendelea sasa hivi huko nchini Marekani linalomhusu msanii P Diddy. Na katika leo tumepata nafasi ya kujifunza kutumia neno la Biblia. Nadhani umepata nafasi ya kujua vingi sana ambavyo vinatokea, lakini pia nyuma huko kwenye historia ama ndani ya Biblia vilishawahi kuzungumziwa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia umemsikia mchungaji amesema kuwa tusiendelee kumdhania mtu kutokana na yeye kuwahi kufanya ama kwenda sehemu fulani. Dhana sio nzuri. Fanyeni kitu ambacho kitakuingizia kitu fulani, lakini sio kukaa chini kuanza kumdhania mtu kutokana na sehemu ambayo aliwahi kwenda pale mwanzo. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Asante kwa muda wako.